Imekuwa ni siku iliyojaa shangwe na bashasha katika shule tofauti kote nchini baada ya kupokea matokeo bora ya wanafunzi, licha ya kuwa idadi ya wale waliopata alama zaidi ya 400 ilipungua kwa asilimia 0.17. Hata hivyo, mradi wa magazeti wa Nation Newspaper ulisifiwa kwa kuchangia ufanisi wa wanafunzi katika mtihani wa KCPE mwaka huu. Ruth Sarmwe anaangazia hali ilivyokuwa maeneo tofauti nchini.
Subira ya wazazi ilivuta heri walipoanza kupokea matokeo. Ilikuwa ni mbwembwe na furaha katika shule ya St. Peter's Elite Gilgil walipopata wanafunzi wao wa kwanza akiongoza na alama 423.
109 candidates, of which the results that we've already received are 39, 30, sorry, 36 400s, and we are happy for everything.
Wanafunzi na wazazi katika shule ya Roots jijini Nakuru nao hawakuficha furaha yao baada ya kupata wanafunzi zaidi ya 23 wakiwa na alama zaidi ya 400.
Two learners who've scored 419 marks out of the possible 500 marks.
I got 414 marks, and 400 plus was my expectation because for some reason I was very scared of KCPE. So I'm very thankful to God for what He has given me.
Grow up, I would like to become a doctor and I would like to join Nakuru High School.
Katika kaunti ya Nandi, shule ya msingi ya Bishop Muge Memorial ilitoa ubingwa kwa kutoa wanafunzi wawili wakiongoza na alama 422.
Walimu wa shule hii wameshikamana, wanajua ya kwamba kinga na kinga ndipo moto wakapo. Kwa hivyo tunafanya kazi kwa ushirikiano.
Sisi tunafundisha watoto syllabus vile inatakikana na tuna revise syllabus vile inatakikana. Hakuna kitu kingine ambayo tumefanya.
Na katika kaunti ya Uasin Gishu, shule ya msingi ya Little Lambs iling'aa baada ya zaidi ya wanafunzi 60 kupata alama 400 na zaidi.
We really prayed that as we finish the KCPE era, the 844, that we'll finish in style.
Shuleni Achievers, mradi wa magazeti wa Nation Newspaper ulisifiwa kwa kuchangia ufanisi wa wanafunzi katika mtihani wa KCPE mwaka huu.
Newspapers in education yametusaidia sana, hasa kuendeleza lugha ya Kiingereza na Kiswahili ambazo tumezoa alama nzuri nzuri.
Na katika kaunti ya Makueni, Vincent Mutua katika shule ya msingi ya Manuel Springs alisifiwa kwa kuwa mwanafunzi bora katika kaunti hiyo baada ya kuzoa alama 418. Katika kaunti ya Kiambu, shule ya msingi ya Pink Roses ilikuwa miongoni mwa zile zilizobobea kwenye mtihani wa kitaifa, mtahiniwa wa kwanza akipata alama 422. Nyimbo na densi zilitanda katika shule ya Rockfield baada ya wanafunzi 59 kupata alama zaidi ya 400. Wanafunzi waliokosa kupata alama walizotarajia wamehimizwa kutokufa moyo. Ruth Sarmui, NTV.